Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko amemvua madaraka mwenyekiti wa soko la madini Chunya na kuwasimamisha kazi watumishi watatu, kufuta leseni za wachimbaji watano wa madini na kuagiza mawakala na wanunuzi wa dhahabu 13 kukamatwa. Kutoka Mbeya kwa sasa moja kwa moja naungana na mwandishi wetu Emmanuel Lengo akiwa anatueleza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Hapa Mbeya nipo wilayani Chunya nikiwa sambamba na waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko ambaye amezungumza na wachimbaji wadogo hapa wilayani Chunya. Ni wilaya ya kitawala lakini kimadini ni mkoa, ambapo amemvua madaraka mwenyekiti wa soko la madini hapa wilayani Chunya na vilevile kuwasimamisha kazi watumishi watatu wa tume ya madini waliokuwa wakifanya kazi hapa wilayani Chunya, na vilevile amefuta leseni takriban 5 za wanunuzi wa madini kutokana na sakata la utoroshaji wa madini uliokuwa ukiendelea hapa wilayani Chunya. Kama utakumbuka, hivi karibuni ITV tumeripoti habari ya askari wawili pamoja na mfanyabiashara mmoja wa madini kukamatwa kwa tuhuma za kutorosha dhahabu, hali ambayo imemvuta waziri wa madini kufika hapa wilayani Chunya na kuzungumza na wachimbaji wadogo, na ndipo akasema uchunguzi ukishafanyika amebaini kwamba watu hao pia ni watuhumiwa wa sakata hilo, na ndipo akaamua kuchukua hatua.
Na pengine Emmanuel Lengo, wakati uamuzi huu unachukuliwa na waziri, wahusika walikuwepo katika eneo la tukio?
Na baadhi ya wahusika walikuwepo hapa eneo la tukio, ikiwemo ni pamoja na wale watumishi watatu, na baada tu ya waziri kutoa agizo hilo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila papo hapo akamwagiza kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya watu hao wakamatwe mara moja. Lakini vile vile katika agizo la waziri pia wapo mawakala 13 wa wanunuzi wa dhahabu ambao wanahusika na swala hilo, ambao waziri aliagiza kwamba wajisalimishe wenyewe polisi. Lakini mkuu wa mkoa wa Mbeya katika kumwagiza RPC akasema kwamba hawana sababu ya kwenda, bali wafuatwe hapo kwa walipo na kukamatwa mara moja ili wawekwe ndani kwa ajili ya kuhojiwa, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Doto Biteko.
Na pengine tukio hilo limechukua sura gani hapo katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya?
Naam, sura hili tukio hili ni kwamba linakwenda sambamba na tukio la utoroshaji wa madini ambalo lilitokea hivi karibuni, askari wale walifikishwa mahakamani, na kwamba wanachimbaji wadogo hapo ambao wanafurahia hatua hii wakisema kwamba tayari serikali imefungua soko la madini hapa wilayani Chunya ambalo ni mahususi kwa ajili ya wao kuuza dhahabu yao, na vile vile na bei nzuri ambayo inakwenda sambamba na bei elekezi inayotolewa kulingana na soko la dunia. Hivyo wanadai kwamba hakuna sababu ya utoroshaji wa madini isipokuwa kinachofanyika kwa mujibu wa mwenyekiti wa wachimbaji wa madini amesema kwamba dhahabu nyingi inayotoroshwa ni ile ambayo inachenjuliwa kwa kutumia mercury, ambayo kwa kweli udhibiti wake unakuwa ni mdogo, tofauti na ile ambayo inapitia kwenye vile viwanda vya kuchenjia dhahabu kwa jina maarufu kwa jina la elution, ambayo yenyewe kidogo udhibiti wake ni mzuri kwa sababu kila inapochenjuliwa inawekewa rekodi. Na sasa amesema kwamba mialo ile ambayo dhahabu inachenjiwa kutumia mercury iweze sasa kusajiliwa ili na yenyewe kuwepo na udhibiti. Kwa hiyo sura iliyojitokeza ni kwamba sasa nguvu ya serikali ielekezwe katika kudhibiti mialo ya uchenjuaji wa dhahabu kwa kutumia mercury ambayo ndio inatumiwa kwamba dhahabu nyingi inayopitia huko inatoroshwa badala ya kuingia sokoni na kuingizia serikali mapato yake kupitia njia ya kodi.
Basi Emmanuel Lengo, mimi nikushukuru sana kwa taarifa hiyo, kwa sababu umetuambia kwamba upo katika msafara na waziri. Basi mengine ambayo yatajiri zaidi utatufahamisha katika tukio hilo.
Naam, kwa kifupi lakini ni waahidi watazamaji wetu wa ITV na wasikilizaji wa Radio 1 Capital Radio, waendelee kutega masikio, tuko tayari na tuko imara kabisa kuwajuza kinachoendelea hapa wilayani Chunya katika ziara hii ya waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko.
Ni sauti ya mwandishi wetu Emmanuel Lengwa kutoka Mbeya, kama ambavyo umemsikia hapo akitueleza kuhusiana na taarifa kwamba waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko amemvua madaraka mwenyekiti wa soko la madini Chunya na kuwasimamisha kazi watumishi watatu, kufuta leseni za wachimbaji watano wa madini na kuagiza pia mawakala na wanunuzi wa dhahabu 13 kukamatwa.